Na tuelekee katika kaunti ya Wajir ambapo Ahmed Ali Muktar ndiye gavana mpya wa kaunti ya Wajir. Muktar aliapishwa na kuchukua mahali pa Mohammed Abdi Mahmoud aliyetimuliwa jana usiku. Mahmoud sasa anajiunga na Mike Sonko na Ferdinand Waititu ambao waling'atuliwa na mabunge ya kaunti. Hivi ndivyo gavana huyo alivyobanduliwa afisini. Tazama.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Mohammed Abdi Mahmoud, Governor of Wajir County. The governor accordingly ceases to hold office.
Masaa kadhaa baada ya kuondolewa afisini kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Wajir Mohammed Abdi Mahmoud, naibu wake Ahmed Ali Muktar aliapishwa kuchukua nafasi yake katika hafla iliyoongozwa na Jaji Said Chitembwe katika makao makuu ya kaunti hiyo.
That I shall diligently
Discharge my duties
discharge my duties
and perform my functions
and perform my functions in the said office
in the said office to the best of my judgment.
To the best of my judgment.
Muktar akiahidi kufanya kila jitihada kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Wajir.
My pledge of services will be premised on objectivity and professionalism, and I therefore appeal to your undivided support.
Aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo alitimuliwa kwa tuhuma za ukiukaji sheria kuhusu serikali za kaunti na sheria kuhusu fedha za umma. Akijitetea mbele ya bunge la Seneti, Mahmoud alisisitiza kwamba amejizatiti kutekeleza majukumu yake licha ya kukabiliwa na changamoto nyingi.
According to me and my county, we have provided enough. We have a lot of challenges, Mr. Speaker. You should understand the challenges facing those counties that are very far away.
Utetezi wake pamoja na mapendekezo ya ripoti ya kamati maalum ya kumchunguza ziliibua mjadala mkali bungeni.
Mr. Speaker, sometimes I like it when you allow people to enjoy or to suffer the consequences of their bad decisions.
This is our opportunity as a Senate, first of all, not to punish the good gentleman, not to disagree with the findings of this particular report, but to lay a basis so that Kenyans can see how is it that the Senate of the Republic of Kenya treats and considers such matters when they are brought before us.
The Senate, Mr. Speaker, must send a message that we have a responsibility, Mr. Speaker, to indict those that are found culpable, but we have a responsibility, Mr. Speaker, to release those that are not culpable, Mr. Speaker.
Na wakati wa kupigia pendekezo hilo kura, maseneta 25 waliunga mkono kauli ya kumtimua, wawili wakipinga na wanne hawakupiga kura. Mahmoud ndiye gavana wa tisa kukabiliwa na kura ya kutokuwa na imani kutoka kwa wawakilishi wa wadi tangu kuidhinishwa kwa katiba mpya. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.